Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tunaendelea na darsa letu la familia ya Kiislamu, na leo tutaanza na lengo dogo la kwanza la kuhifadhi jamii na zinaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya zake nyingi za Qur'ani ametuambia kwamba katika kila kiumbe, viumbe hai na viumbe visivyo hai, ameumba viumbe kwa jozi, kwa pea. Ameumba mwanaume, ameumba na mwanamke. Allah anasema katika kila kiumbe tumeumba zaujain, dhakara wal untha. Tumeumba viumbe mbea mbili, wanawake na wanaume. Allah anatuambia. Na katika viumbe hai wanadamu na wanyama hakuwaumba tu, lakini ili malengo haya yatimie, Allah akaumba baina ya mbea hizi mbili matamanio. Wanaume akawaumbia matamanio ya kuwatamani wanawake, na wanawake akawaumbia matamanio ya kuwatamani wanaume. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatengeneza matamanio. Matamanio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaita majina. Mawadda ni kitu mbali, lakini haya tunayoyazungumza alowaumbia wanadamu, haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaita ni shahwatun, maana yake ni matamanio. Na kwa kike akayaita hawa, pia ni matamanio, lakini ni matamanio tofauti na haya mawadda. Wajaala bainahum mawadda wa rahma. Acha mapenzi haya, lakini Allah ameumba matamanio tu yamo, kwamba mwanaume anamtamani mwanamke, mwanamke anamtamani mwanaume. Matamanio ya kufanya jimai. Matamanio haya ni matamanio ya kukutana, ni matamanio ya kutangamana. Allah ameumba kwamba mwanaume akimuona mwanamke anapata matamanio ya kutaka yule mwanamke watangamane naye. Mwanamke naye pia akimuona mwanaume anapata yale matamanio ya mwanamke kumtaka mwanaume yule watangamane naye.
Haya ndo matamanio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba kwa wanadamu, ameyaumba pia kwa wanyama, ameyaumba pia kwa wadudu. Viumbe vyote hivi vimepewa matamanio haya, ingawa yanaweza kuwa tofauti baina ya wanadamu, wanyama na wadudu, lakini tuzungumze ujumla kwamba viumbe vyote hivi vimepewa matamanio. Viko viumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kiumbe kimoja ameumba sehemu ya kike na ya kiume ndani ya kiumbe kimoja, na hivi navyo ndani ya kiumbe kimoja pia hutangamana. Kiumbe mwenyewe anajitosheleza mwenyewe. Viko viumbe vile watu wa biolojia wanasoma kama Hydra. Hydra ni kiumbe katika unicellular organisms ambazo ana matamanio yote kaumbiwa yeye. Kuna viumbe havina sehemu ya kike na kiume, lakini vinaweza kuzaana vikaongezeka kadiri ya hali na mazingira yalivyo. Viumbe kama amiba katika wanyama, paramecium katika wadudu, katika mimea. Tumeelewana vizuri eh? Allah ameumba hivyo, lakini bado Allah anasema katika kila viumbe ameumba mwanaume, ameumba mwanamke. Inaweza kuwa mwanaume yuko mbali na mwanamke yuko mbali. Inaweza kuwa ndani ya mwili mmoja kuna sehemu ya kike na sehemu ya kiume, lakini Allah ameumba hivyo akajalia matamanio. Labda tuzungumze wanyama. Matamanio ya wanyama ni matamanio ya msimu. Wanyama wameumbiwa matamanio, lakini matamanio ya wanyama ni matamanio ya msimu. Halafu ni matamanio pia yanaendeshwa kwa silika, kwa instinct. Ndiyo maana huwezi ukamwambia mnyama ajidhibiti, ajicontrol. Yeye matamanio yake humsukuma, ni ya msimu. Mathalan, wote tunaona hufika msimu ukaona makundi ya mbwa yanafatana, hufika msimu wake. Wewe ukitoka utakuta mbwa 10, 15, 20. Mbwa hizo utakuta usiku kucha zinapiga kelele chini ya madirisha, chini ya nini, kama ni bustani zitavuruga cabbage. Huwa ni msimu wa matamanio ya mbwa. Kisha msimu ile huondoka na huoni tena makundi ya mbwa mpaka uje msimu tena. Watu wa sayansi wanaita hit, kwamba ukifika msimu wale mbwa wa kike hutoa majimaji katika sehemu yao. Yale majimaji yanapotoka yana harufu, huisikiwe binadamu kwa sababu huhusiki, lakini wale mbwa dume huisikia ile harufu. Tumeelewana? Sasa mbwa jike anayetoa harufu anaweza kuwa mjini, harufu ikasikika na mbwa wa pasiasi. Sasa ndipo pale usipofunga mnyororo hutamuona mbwa wako kwa sababu lazima ile harufu yeye aifate, na ukimfunga mnyororo akaisikia ile, atanung'unika usiku kucha, utadhani wizi wamekuja. Manake anapata tabu, anapata maumivu, inamuijia ile, akiinusa ile, inavuruga mwili wake, akitaka kutoka kuna mnyororo. Umeelewana vizuri ba? Sasa ndipo utaona jike lile lililo tayari kupokea uzazi, sasa huliona lile hufatwa na mbwa 10, 15. Humfata jike huyu.
Ndio maana mwanadamu akiwa hivyo watu humnasibisha na mbwa. Sasa yule binti mbwa sana yule. Manake mbwa kishakuwa kwenye hit, mwili wake ukatoa yale majimaji, harufu ile ikasikika na midume ya mbwa. Sasa midume ya mbwa humwandama yule jike yule, ikiwa mitano sita, lakini si yote atakayomparamia, lazima zipigwe kwanza, apatikane mwamba, sasa ashughulike, wengine wote waishie kunawa. Yani empire ya wanyama, ng'ombe hivyo hivyo, wachungaji wa ng'ombe, acha hizi za kisasa, wale ng'ombe asilia hufika kipindi madume hubomoa tu mazizi ya saa ya miti, jume linakuwa kali. Sisi tulokaa kwenye mifugo, unakuta dume la ng'ombe ukiingia linakuparamia, maana wanawake wale na wao wamefika katika kile kipindi sasa wanapata tabu. Ndipo utaona sasa kama ni fahari wawili wanapigana, yani vurugu, mpaka washike mimba wale ng'ombe, ile hali itulie na dume nalo likose kile cha kumhamasisha, basi hali inakuwa shwari. Mbuzi hivyo hivyo, mbuzi hakutani na mwanamke kwa wanyama mpaka yule mwanamke awe tayari kubeba mimba. Akiwa tayari kubeba mimba, basi hutokea hali ambayo humfanya mwanaume wa aina ile ya mnyama achanganyikiwe. Ndiyo maana mbuzi jike likikojoa hunusa mkojo. Ule mkojo unamwambia yuko tayari, hayuko. Kama hayuko tayari hana habari naye. Lakini yule atakayekojoa likanusa mkojo likaona dalili zote yuko tayari, basi pale huwa shughuli. Nadhani wote tunaelewa mbuzi walivyo, watavuruga shamba lote, manake ataandamwa. Si tumeelewana? Hakuna msalie. Ndio tunasoma bana. Wanyama ndo hivyo, kukuonyesha haya matamanio yalivyo na nguvu. Nguvu kiasi kwa wanyama ambao wanaendeshwa na silika. Unaona wewe, utaona simba vita vyake vilivyo, mbuzi ndo hawa. Kama unalala nao nyumba moja hakuna kulala, ni chafya usiku mzima, cha cha, hakuna kulala, manake hali ni mbaya. Naona mbwa ndiyo hawa. Na Allah subhanahu wa ta'ala amepandikiza matamanio haya pia kwa binadamu, amepandikiza kwa binadamu. Tunayo matamanio haya. Sasa mwanadamu si mnyama, mwanadamu ana akili, sawa, ana maarifa, ana busara, anaweza kujizuia, sawa, anaweza akajua mazingira haya yanafaa, haya hayafai. Yeye si kama wanyama, anaweza akakontrol. Lakini haya matamanio ya mwanadamu hayana msimu kama yalivyo kwa wanyama, kama yalivyo kwa wadudu, hayana msimu. Tumeelewana? Yeye anayo saa yote, anayo dakika yote, yapo yanasubiri tu vishawishi, haya matamanio yapande, yalipuke, yanasubiri kishawishi, yalipuke. Umeelewana? Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu ndani ya mwili wake, amemuumba akifikia utu uzima, akifikia bale, kama ni binti akifikia kuvunja ungo, unaona mwili wake unabadilika. Alikuwa hana ndevu, atakuwa na ndevu. Binti alikuwa kifua chake kidogo, Kifua chake kitaanza kuwa kikubwa. Kijana alikuwa kuoga unamlazimisha, sasa atajua asubuhi kuoga na jioni kuoga. Tumeelewana? Ukiona mabadiliko haya ujue ndani ya mwili wa huyu kijana haya mabadiliko ni mabadiliko ya kujitayarisha kumkabili mwanamke. Tumeelewana vizuri? Utaona kijana anaanza kuwa msafi, alikuwa anacheza na wenzake, sasa hataki tena. Tutafika kwa undani kwenye malezi. Zamani akitoka shule anakaa na wenzake, wadogo wenzake watachezea michanga na nini. Sasa hata vidogo vyake ndani ya nyumba hataki vimchezee. Ndipo pale baba atakuonesha sasa anataka chumba cha peke yake. Manake anataka aweke kitanda chake anavyojua, aweke picha ukutani anazojua, aweke mambo yake ya faragha, anataka awe na albamu yake. Kumchanganya tena na vile vitoto anaona karaha. Mabadiliko. Binti naye ni hivyo hivyo. Zamani alikuwa anatoka tu, ana viatu anatoka, gauni limechanika hapa anatoka, atacheza michezo yake na wenzake, hata akianguka gauni likapanda juu hajali. Na yeye utaona mabadiliko binti, anaanza mwili ule unabadilika, ngozi ile inabadilika. Unaona bana? Unaona na yeye anaanza kuwaacha mabinti wenzake. Unaona bana? Anaanza kuwa interested pakizungumzwa habari ya wanaume, anataka kuwa interested, anataka kufahamu. Tumeelewana bana? Na kuoga sasa mara tatu kutwa. Saa hiyo sasa mamake ataanza kugomba, manake kioo kitakuwa hakionekani. Mara binti kachukua kioo, naye sasa anakaa kwenye kioo, anatizama nywele zake, anatizama nguo zake. Unaona bana? You see? Haya ni mabadiliko yanaonesha, na mwili wake sasa unajitayarisha kumpokea mwanaume. Umeelewana vizuri bwana? Sasa mabadiliko haya kadiri yanavyoendelea ndani ya mwili wa mwanadamu kuna majimaji yanaitwa enzymes. Haya majimaji ikifikia umri sasa yanaanza kutoka, yaani hizi tezi zilizoko mwilini zinaanza kutoa majimaji. Wanaume wana majimaji mengi, lakini mara nyingi mwili wa mwanaume unaanza kutoa majimaji, watu wa sayansi wanaita testosterone hormones. Testosterone hormones ni majimaji yanayomtoka mwanaume kwenye mwili yanayokwenda kutengeneza mbegu za uzazi na kumtia hamu na kumtia nguvu. Tumeelewana sijui eh? Tayari hizi hormones zinazunguka mwili mzima. Mara kijana ukisachi mifukoni yuko form 1 kwa sasa. Mwenyezi Mungu sijui amejalia umri upi. Manake sisi katika kazi zetu unakamata barua, mvulana anaiandika kwenda kwa msichana darasa la 4. Unakamata barua msichana anaipeleka kwa mvulana darasa la 4. Tumeelewana kwamba kijana anaanza kutuma application, kwamba mwili unaanza kuhisi, wa kike naye anapokea application anaijibu, unahisi mwili na yeye unaanza kupokea message. Kwa hiyo Allah ameumba matamanio haya, amewaumbia wanadamu matamanio haya, lakini matamanio haya Allah aliyoyaumba ni matamanio yana nguvu sana Mwanadamu ana njaa mbili ambazo subira yake ni ngumu mno. Njaa hizi, njaa ya tumbo na njaa ya viungo vya uzazi. Njaa mbili, subira yake inataka subira. Sijui inaeleweka eh? Subira yake inataka subira, ndiyo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa mwanadamu ameumba pia yanaweza kuwa na nguvu, lakini inafika mazingira unaweza ukayazuia, sawa sawa. Unaona, unaweza ukayatoa katika akili ukaishi, ukaendelea kuishi, lakini lazima utapata athari katika kiwiliwili. Lazima kuna sehemu ya afya yako ndani ya mwili itaharibika. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu Allah ameumba hali hii itoshelezwe, ikinaishwe. Ameumba hali hii ipewe haki yake, na hadithi za Mtume swalla salam amesema kila kitu kipeni haki yake. Macho yapeni haki yake ya kutazama, masikio yapeni haki yake ya kusikia. Wamekwenda watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakajisifu wao wacha Mungu sana. Mwingine anasema mimi nakesha usiku na swali, mwingine anasema mimi hata mke wangu sikutani naye. Wote Mtume swalla salam akasema ucha Mungu gani? Mimi mtume wenu na ninaswali na ninalala na ninaoa wanawake na ninalea watoto, nyinyi mtakuwa na ucha Mungu gani? Umeelewana vizuri? Tumeumbwa na haya matamanio Hubu shahawat Zuyina linnas hubu shahawat minan nisai. Tumewapambia zuyina linnas, tumewapambia watu, dhamiri hapa inawarudia wanaume. Tumewapambia hubu. Allah anatanguliza neno hubu. Hubu maana yake ni mapenzi, sawa sawa. Shahawat niyo ya nguvu mno ya nguvu mno. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai. Anazungumza kwanza, wametangulizwa wanawake, kisha ndiyo akasema na watoto na mali. Ukiona ndivyo vitu ambavyo mwanaume ana struggle. Kama mwanaume yuko tayari kulala ziwani kupata mali, ndivyo mwanaume matamanio yakifika anapigwa na mvua nje, anasubiri ahadi aliyoahidiwa. Ahadi ni hapa. Tumeelewana? Anaweza akaruka ukuta wa kwao 9 usiku wa baba yake, hana woga, anapasua mbuga. Kikiwa kilio saa ile ile umwambie peleka taarifa ya kilio, atakwambia giza naogopa. Lakini hii Allah aloumba hii, anaruka ukuta, anamwambia mdogo wake, wakiniuliza waambie niko chooni, anachanja mbuga. Binti na hivyo hivyo, na yeye atatoroka kwao. Na haya mambo kwa sababu yana nguvu, ukionesha kuyazuia na kutoyapa nafasi, mtu anakunywa sumu, anakufa, anaacha maandishi. Tumeelewana? Sasa haya ni matamanio yana nguvu kiasi hicho. Unaona wewe kama hujaoa na muda mrefu, hivi vitu hupoa, hupoa. Sasa kama una mkeo mmezoeana, mko pamoja, anasafiri sasa, anakwenda Dar es Salaam mwezi mzima, shekhe, usingizi hauji. Ndio kuna watoto hapa? Hakuna watoto. Wenye kuoa wanafahamu hiyo Usingizi hauji. Kale kakitanda mlikokuwa mna banana utakaona kamekuwa kama chumba hiki. Unaona ba? Ndio unamuona mtu katoa ruksa ya mwezi, inaingia wiki ya pili anapiga simu, rudi bana. Kuna dharura huku. Hakuna dharura. Eh? Akili haifanyi kazi. Really, I am telling you, akili haifanyi kazi, mambo hayaendi. Pilau ya hoteli ladha yake huioni. Ndipo pale mtu anagundua haya mambo yana nguvu kiasi gani, yanaathiri kiasi gani. Umeelewana? Kama sikuja wewe unafunga safari bwana. Sasa utamuona mwanaume yuko safarini, unaona bwana. Labda huko kaacha family, yuko Geita, huko machimboni miezi mitatu, ana mambo zake. Da, vipi basi, nimekumbuka sana watoto. Huwa hatukumbuki watoto. Tunajistiri tu, lakini yanayomchanganya sio watoto tena. Lakini atafanya hiyo. Kumbuka sana watoto bwana. Sasa hivyo vitu huwa hivyo, vina nguvu namna hiyo. Lakini hata wewe ulioa, kama unaweza ukapita hiki kipindi sawa sawa, hayo mambo hupoa, hupoa, ukakaa kawaida, no? Ni kipindi kigumu, ndicho kipindi mtu anampa talaka mke wake, tena anamwambia funga vyombo nenda kwenu. Binti anaondoka, mwezi wa kwanza, wa pili, mnaona jamaa anakwenda ukweni na vifurushi. Wewe umempa talaka katoka kwa taadhira. Unaona bwana? Ni kwa ni ngumu. Yaani anakumbwa na hali, anajaribu kufikiri. Kesho naambiwa walirudiana bwana. Si inatokea kwenye life sasa, wamerudiana bwana. No? Kwamba mtu unakaa unafikiri mazoea yale nini nini. Najaribu kueleza kwamba Allah ameumba haya matamanio haya. Sasa Allah katika kuumba haya matamanio ameyatofautisha. Ameyatofautisha. Matamanio ya mwanaume ni active sana, ni active sana, yana nguvu, lakini ni ya haraka. Tumeelewana eh? Ni ya haraka. Mwanaume akiona anasisimka, akisikia anasisimka, akigusa sawa sawa eh? Umekaa kwenye express katika kuyumba ile unalalia jimama liko kulia kwako, mwanaume anapata message. Ndiyo maana mwanaume anaweza kuwa mkali sana akiwekewa kishoka na mwanaume mwenzake, unanikandamiza bwana. Lakini akiwekewa kishoka na mwanamke huwa kimya mpaka safari ifike. Ndiyo kimya. Kwa sababu ile message, Ndiyo message. Wewe chunguza, kaa, acha kukuminywa, kaa kwenye express. Halafu mwanaume aingie, anataka kukaa pale, ataambiwa kwa ukali, utakaa wapi sasa? Nafasi hamna bwana. Iko wapi hapa? Hapa utaenea wewe hapa. Lakini nafasi ile ile aingie mwanamke, utaona watu kwa hiari yao wanajiminya, papatikane nafasi dada akae. Same message. Umeelewana?
Matamanio ya wanaume ni Allah ameyaumba ni very active. Active maana yake yenyewe hayana dakika, hayana saa, hayana mwanaume kabisa mwenye umbile lake amekamilika. You see? Ni kitu kipo kwamba Allah ameumba hivyo. Na katika maumbile haya ya kuwa active huwa linazuka tatizo kubwa sana katika ndoa zetu. Kubwa katika ndoa zetu. Kwa nini? Kwa sababu maumbile ya mwanamke, matamanio ya mwanamke ni passive. Passive. Tumeelewana? Maana yake yani sijui lugha nataka kuiwekaje, wote wana matamanio yenye nguvu sawa sawa, lakini kuna mmoja yanakawia. Yanakawia. Huwezi tu mwanamke akakaa kwenye express akapata hisia. Ni ngumu. Tumeelewana? Hawezi tu mwanamke akapata hisia, ni ngumu. Tumeelewana vizuri bwana? Ni active na passive. Ndio maana kwa tofauti ya matamanio haya, it is an instinct, ni nature. Nature ukiitazama kwa sababu ya matamanio haya, ndiyo maana hakuna mwanamke anayeweza kupoteza muda na wakati kushughulika na mwanaume. Si umeelewa? Hakuna. Ni wanaume ndio hupoteza muda, hupoteza wakati kushughulika na wanawake. Mwanaume ndiyo mchokozi. Ni aghalabu sana kukuta mwanamke ndiyo mchokozi. Na hata mwanamke akitaka kukuchokoza sivyo kama wewe unavyochokoza. Tumeelewana sio? Yote ni kwa sababu mwingine matamanio yake ni active na Allah amejalia mwingine matamanio yake ni passive. Ni kutokana na hali hii huzuka matatizo makubwa sana katika ndoa zetu. Umeelewa vizuri? Matatizo gani huzuka? Ni pale wanaume wanaposhindwa kuelewa hili. Hili. Tumeelewana bwana? Kwamba wewe unatoka utokako, jazba imeshakupanda. Unavamia tu. Pa pa pa. Sawa, si atakupa mme wake, lakini ujue kabisa yeye wala hakuwa tayari. Tumeelewana? Yeye hakuwa tayari. Lakini kwa sababu ni mume wake, ni pengine hadithi hizi zimemkaa kwamba akiitwa aitike, akikataa malaika watamlani mpaka asubuhi. Ndio unakuta kesi mwanamke anasema nina watoto 9 lakini sijui raha ya ndoa. Si mmeelewa eh? Inshallah tutafika. Tutafika. No? Lakini Allah ameumba hivyo, matamanio yana nguvu hivyo. No? Haya matamanio ambayo ni active yameumbwa na ujasiri. Wanaume ndio maana ni majasiri. Tumeelewana sio? Wanawake kwa sababu ni passive. Wanawake wameumbwa na aibu, wameumbwa na haya, wameumbwa wao ni kuyield. Kuyield manake ni kusinyaa. Tumeelewana vizuri bwana? Ni kusinyaa. Ndio maana ukimwita tu mwanamke njoo na akaelewa ule mwito una maana gani, huhisi nguvu zinamuishia. Si umeelewa? Hata kama hataki, hawezi kusema usoni sitaki. Utakachoona tu ni kwamba pale mlipokubaliana haji. Sasa wewe akili kichwani kujua hapa sina bao, lakini uko naye hawezi kuwa na nguvu ya kusema sitaki.
Sana. Kama ni kando ya njia kuna majani majani, atachuma majani mpaka mmea ufe. Wameumbwa hivyo, it's a creation, very passive. Na Allah ameumba hivyo ili dunia iende. Ila ukikutana na jimama fanya biashara limekosa aibu, limekubuhu, wala haliinami, linakukazia macho, wewe ndio utainama. Yapo, wewe ndio utakuwa sasa passive, lenyewe active. Tena litakuwa linakuhimiza, sema basi, mbona unajigonga sikuelewi? Sema. Unajua nilivyokuona tu, ulivyoniona. Kama wako wawili wanacheka wanakuacha. Jamaa kaita alafu haelezi. Haeleweki sera yake wewe. Yako leo majimama yamevua aibu, yamevua haya, ile hali ya kike imetoka. Yeah. Lakini ukikuta mtu bado ile nature ipo, binti au mwanamke haja undergo transformation, matamanio ni very passive. Passive. Sasa sisi kwa sababu ni active, ni nature. Na nature ukitaka kujua hii ni tabia, hii ni asili ya maumbile. Tazama kwa wanyama. Jogoo ndio anayefukuza mtetea, sawa sawa? Kwa bata hivyo hivyo, kwa ng'ombe hivyo hivyo, polini hivyo hivyo, na kwa wanadamu ni hivyo hivyo. Wanaume ni active, ndio maana wao ni wachokozi, ni wachokozi. Saa hizi vijana wametega sehemu za maduka, wanasubiri mabinti wanaotumwa. Wao wachokozi, ni majasiri, atakufata, atakufata, atakufata. No? Mwandishi mmoja wa vitabu hivi vya ndoa anaitwa Maxine Davis. Maxine Davis ameandika kitabu chake kinaitwa Sexual Responsibility in Marriage. Katika moja ya kurasa zake anaeleza ile activity aliyoumbwa nayo mwanaume. Anasema mwanaume ni very aggressive, yani ni mtu wa fujo mpaka pale atakapopata. Atakapopata sasa ndio anatulia, anaweza kuwa cooperative. Lakini anasema ni very aggressive, ile activity kwa mwanamke ni very aggressive. Aggressive kama unavyoona kwa mbuzi, aggressive kama unavyoona kwa jogoo. Atamwandamisha yule jike, atamwandamisha, atampiga, atamsina. Akisalim amri na yeye anakuwa cooperative. Sasa creation, tumeelewana? Sasa creation kwamba Allah ameumba hivyo. No? Sasa sisi tumeumbwa hivyo kwamba Allah ametuumba na matamanio haya yanahitaji kutoshelezwa. Yasipotoshelezwa kwa njia ya sawa, yatatoshelezwa kwa njia ambayo sio sawa. Ni namna moja katika mbili. Yatatoshelezwa kwa njia ya sawa ama yatatoshelezwa kwa njia ambayo sio ya sawa. Sasa katika njia hizi mbili Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka utaratibu kwamba ninyi binadamu, kwa sababu lengo la kuumbwa kwenu na jukumu lenu katika ulimwengu tofauti na wanyama, nyinyi lazima muwe na utaratibu. Lazima muwe na utaratibu aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni utaratibu wa ndoa, ili kuwazuia watu wasifanye uchafu wa zinaa. Zinaa ni mwanaume na mwanamke kutangamana, kuingiliana nje ya utaratibu uliowekwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana sio? Ndiyo zinaa, mwanaume na mwanamke kuingiliana, kutangamana nje ya utaratibu ambao Mwenyezi Mungu na mtume wake wameuweka.
See? Hiyo ndiyo zinaa. Na kuepuka hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndipo akaweka utaratibu wa nini? Wa ndoa. Ukawekwa utaratibu wa ndoa.